Tayari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewasili mkoani Katavi kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kiserikali. Dr. Samia mara baada ya kuwasili uwanja wa ndege Mpanda amekagua jengo jipya la abiria linalojengwa katika viwanja vya ndege vilivyopo manispaa ya Mpanda mkoani hapa. Akisoma taarifa ya utekelezaji wa mradi huo, Mkurugenzi Mkuu Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania Musa Ibrahim Mbura amesema gharama za mradi huo ni bilioni 1.4.
Mheshimiwa Rais, toka mwaka 2012 hakuna maboresho yoyote ambayo yamekuwa yakifanyika hapa. Serikali yako awamu ya sita mwaka 2023 tukaanza maboresho ya jengo la abiria ambalo ndio huko hapa sasa hivi. Jengo hili ni kama ambavyo linaonekana, Mheshimiwa Rais, na ujenzi wake umetukosti kama milioni 600, lakini pia kumekuwa na mifumo mbalimbali ambayo tumeiweka ndani ya jengo hili. Kuna mifumo ya CCTV, tuna mifumo ya uzimaji moto, tuna mifumo ambayo Airport Management Information System kwa ajili ya kuchakata taarifa za abiria ili ziweze kusomana na airport nyingine. Mheshimiwa Rais, kosti ambayo imetumika kiujumla ni kama 1.4 bilioni ukianzia ya ujenzi pamoja na mifumo mbalimbali ambayo tumeweka. Mheshimiwa Rais, jengo ambalo unaliona hapa nyuma 2008 lilikuwa na uwezo wa kuchukua abiria 48 kwa wakati mmoja. Kutokana na shughuli za kiuchumi na kiutalii kukua mkoa wa Katavi, tuliamua kuchukua maamuzi chini ya serikali yako kujenga jengo jipya. Hili jengo sasa litakuwa na uwezo wa kuchukua abiria 240, takriban asilimia 300 zaidi.
Nao baadhi ya wananchi waliofika kumpokea Mheshimiwa Rais wamefurahishwa na ujio wa Dr. Samia Suluhu Hassan ambapo wamesema ni mara ya kwanza toka aingie madarakani.
Sasa nimefurahi sana kumwona mama katika mkoa wetu, na si kama vijana tunajua amekuja hapa na amekuja kwa ajili ya kutusapoti. Vijana wa Mpanda tunapenda sanaa na ninajua atatusapoti katika sanaa. Mfano mimi napenda sanaa ya uigizaji na ninapenda kuigiza. Kwa kuwa mama amefika hapa, na imani sisi kama vijana atatuona na atatusapoti. Miradi mingi ametutengenezea na tunamshukuru na tunamkaribisha sana. Mungu amjalie.
Nimefurahi sana kumpokea mama Mpanda yetu hii, maana toka tushaanza kumsikia ni muda mrefu, tumejiandaa sana, tumeandaa nyimbo lakini kuja haji. Kwa hiyo hatukuamini pia paka hivi, paka tumemuona kitu, nashukuru tumemuona live, tumefurahi sana na tunamkaribisha sana na tunapenda sana maendeleo yake, aendelee kutufanyia maendeleo kina mama. Tunashukuru kwa mikopo aliyotupatia kina mama. Miradi anayoendelea kututumia hapa Mpanda, tunafurahi sana. Hivyo namkaribisha sana mama, namwombea kwa Mungu maisha yake yawe marefu ili tupate kupata mafanikio makubwa zaidi ya haya.
Kiupande wangu nimefurahi sana kumuona mama kufika kwenye mkoa wetu wa Katavi na tumeenjoy sana, hususan mimi kwa upande wangu namtakia mama maisha marefu na miaka inayokuja kula yangu ni yake.
Tumefurahi sana sisi kama Wanakatavi kumpokea mama yetu Daktari Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan katika mkoa wetu wa Katavi siku ya leo. Ukweli hata umati uliofurika siku ya leo inadhihirisha dhahiri kwamba watu walikuwa na shauku ya kumuona rais wetu na kwamba hakuwahi kufika huku katika wadhifa wa rais. Kwa hiyo watu wengi sana walijaa uwanjani hapa kumpokea, na shauku za watu, matarajio ya watu ni kwamba mama yetu, daktari wetu, rais wetu mpendwa Mama Samia atazungumza, atakagua na miradi, lakini atasema neno kwa Wanakatavi.
Rais Samia yupo mkoani Katavi kwa ziara ya siku 4 ambayo imeanza leo Julai 12.